Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema hatua muhimu za imani katika maombi, na kwa kweli tuko ukingoni ukingoni hivi, tumebakiza kipindi cha leo na cha kesho, na kwa maana hiyo tutakuwa tumemaliza mambo. Maana yako jumla yako mambo 10 ambayo tulikuwa tunayaangazia, na ninaamini kabisa utakapokuwa umesikiliza ukarudia kusikiliza tena na tena na tena, basi Roho atakuwa amepata fursa ya kukuhudumia. Na kwa maana hiyo safari nyingine inapokuja kwenye swala zima la kufanya maombi ya imani na hivyo kupokea kitu kutoka kwa Bwana itakuwa ni nyepesi. Kumbuka mwanzo unavyoanza inakuwa ina changamoto ya hapa na pale, lakini kadri unavyofanyia kazi na kupata matokeo na kurekebisha makosa uliokuwa unayafanya, ndivyo ambavyo unazidi kuwa mzuri na kuwa na uzoefu, na hivyo kufupisha muda wa kuleta udhihirisho wa kile ambacho unakitaka. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, na kwa maana hiyo kusababisha maisha ya watu wengi kuguswa na kuweza kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tumekuwa tukiangalia hatua muhimu za imani katika maombi, kwamba mambo gani ambayo tunataka tuyazingatie, mambo gani ambayo tunataka tuyatilie maanani inapokuja kwenye maombi ya imani. Kwa hiyo tumekwisha kuangalia mambo 8. Leo nataka tuende kwenye jambo la 9, lakini haraka haraka tulikumbushe jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kwamba amua kile ambacho unataka kutoka kwa Mungu. Amua ni kitu gani unataka kutoka kwa Mungu. Jambo la pili ni kwamba tafuta mistari ama neno ambalo linaunga mkono hilo ambalo unataka kutoka kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, hakikisha umepata walau mistari miwili mitatu. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema kwa kinywa vya watu wawili watatu jambo litathibitika. Alafu jambo la tatu, hakikisha basi hiyo mistari umeipanda katika moyo wako na imetia mizizi katika moyo wako kabla ya kuchukua hatua ya kwenda kwenye kumwomba Mungu. Na hatua ya 4, muombe Mungu kile unachotaka kutoka kwake, na utakapoomba amini kuwa umepokea. Hatua ya 5, kataa kuruhusu shaka na hofu kuingia katika moyo wako ama kujikita katika moyo wako. 6, jione kuwa umefanikiwa na wala sio umeshindwa. Na 7, maana yake ni kwamba mpe Mungu sifa na utukufu. Siku zote kaa katika hali ya kusifu na kumshukuru Mungu, haswa baada ya kuamini kuwa umepokea. Na 8, geuza kila ombi liwe kauli ya imani na wala sio kauli ya kutokuamini. Hakikisha kila ombi linakuwa ni kauli ya imani na wala sio kauli ya kutokuamini. Na 9, kitu ambacho nataka tukiangalia leo hii, maana yake ni shuhudia kile unachoamini. Shuhudia kile unachoamini. Sasa hapa ndipo palipo na mziki. Lakini sina maneno ya kutosha ya kuelezea umuhimu wa kushuhudia kile ambacho tunaamini tumepokea. Kwa nini? Kwa sababu Kumbuka rafiki, tumeona kwenye Mathayo 21 anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka utafanya, ukiwa na imani usipokuwa na shaka utafanya, ukiwa na imani usipokuwa na shaka. Na nikakuambia kwamba shaka inazuia imani. Geuze hivi, niseme hivi, kinachomzuia mtu asichukue hatua ya imani ni shaka. Kwa hiyo shaka inakuzuia kuchukua hatua ya imani. Na tumeona kwenye Mathayo 21:21 imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Na kwa sababu hiyo, kama nina shaka sitathubutu kusema. Kama nina shaka sitathubutu kutenda. Kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Nitarudi kusisitiza tena rafiki, kama haujapata nakala ya kitabu cha Imani Makini, hakikisha umepata nakala yako. Mimi nitakuchallenge. Kama umesoma vitabu vya imani vya watumishi wako wengi wameandika vitabu vizuri sana. Kuna kuanzia wakina Kenneth Hagin, wakina Frederick Price, wakina Bishop David Oyedepo, wakina Kenneth Copeland, wameandika vitabu vizuri sana. Lakini nakuhakikishia kopi hii utakachokipata humu, kwa sababu kumbuka nimeandika kitabu hichi baada ya kujifunza kwa walimu wazuri, lakini bado nikaona kuna vitu fulani fulani walikuwa hawajavikazia kwamba wao wanaviona ni poa, vitu ambavyo ndo vinatutesa sisi watu wa kawaida. Kwa hiyo hichi kitabu ni kama jumuisho, utakayoyapata humu utaniambia mwenyewe. Kwa hakikisha umepata kopi yako ili tunapozungumza maneno kama haya inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nasema nini? Imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Hatua hiyo inaweza ikawa ni kwa kusema au kwa kutenda. Na kwa maana hiyo, kama shaka iko katika maisha yangu, sitathubutu kuchukua hatua ya imani. Na kwa sababu hiyo, kumbuka tumeona kwamba ninapoomba ninatakiwa niamini kuwa nimepokea. Kumbuka msingi wa kuomba kwangu ni neno la Mungu. Kwa kama nimeomba sawasawa na neno la Mungu ambao ni mapenzi yake, basi ninajua kwamba zile haja nilizomuomba tayari nimekwisha kuzipata. Na kama ninaamini nimepokea, basi nitakuwa na ujasiri wa kushuhudia. Kama naogopa kushuhudia, ni uthibitisho tosha kwamba sijaamini. Sijui kama unanipata hapa ninachozungumza rafiki. Si kama naogopa, maana yake kushuhudia, maana yake ni shaka na hofu bado vinafanya kazi katika moyo wangu. Kwa hiyo kama shaka na hofu vinafanya kazi katika moyo wangu, maana yake natakiwa nirudi nyuma katika hatua ile ya 5 na kuanza kupambana na shaka na hofu. Kama shaka na hofu vimeondoka, maana yake ni kwamba kushuhudia kile ambacho ninaamini nimepokea haitakuwa ngumu. Nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja anaitwa Bill Winston, kwa wale wanaomfahamu. Ni mwalimu mzuri sana wa imani. In fact sasa naye ameandika topic nzuri sana kuhusu imani. Wakiwa wakati huo mke wake, ngoja nirudi. Bill Winston ameenda chuoni na mke wake alikuwa hana kazi. Na kwa kuwa Bill Winston ameenda chuo cha Biblia na mke wake hana kazi, kwa hiyo wakakubaliana kwamba mke atafute kazi. Na kwa kuwa nimelisema ili ngoja nichepuke kidogo, nilete ka point kadogo. Watumishi mnisikilize. Watumishi mnapata shida saa nyingine ni kwa sababu ya kukosa hekima. Kama baba ameitwa katika huduma, haina maana kwamba mama asifanye kazi. Si kama baba ameitwa kufanya huduma full time, haina maana kwamba mama asifanye kazi. Kama mama ameitwa kufanya huduma full time, haina maana kwamba baba asifanye kazi. Kwa sababu watu wengine wanaacha kazi wakati hiyo huduma wanaoifanya bado haijawa na uwezo wa kuwahudumia, moja. Lakini mbili, bado uelewa wao na imani yao kwa Mungu na neno lake haijafikia kiwango cha kuweza kuwatunza. Na kwa maana hiyo wanaishia kwenye mateso na watoto wao pia wanateseka. Hiyo ni kukosa hekima. Sasa yani nirudi kwa mtumishi hapa. Kwa hiyo mtumishi akakubali, wakakubaliana na mke wake kwamba mke wangu tafuta kazi. Kwa hiyo yule mama akaamua kumwomba Mungu kazi, na akaomba akasema nataka kazi ambayo moja itakuwa ni mwendo wa dakika 10 kutoka hapa ninapokaa, mbili ile kazi iwe ni katika kompyuta, tatu wanipe gari ya ofisi. Sasa kumbuka kitu hichi, wakati huyu mama anaomba hiyo kazi, ilikuwa ni kipindi ambacho kule Marekani makampuni yanapunguza wafanyakazi kwa sababu kuwa kuna mtikisiko wa uchumi. Uchumi ulikuwa umesinyaa, Nayo mtanyela depression inaitwa. Uchumi umeingia kwenye hali ya kusinyaa. Na kwa maana makampuni hayaajiri, yanapunguza watu kazi. Na wakati anaomba hiyo kazi anayoitaka, hakukuwa hata na kampuni yoyote katika hilo eneo analokaa ambayo ilikuwa inashughulika na mambo hayo. Kwa hiyo mama akaomba moja, kazi ambayo itakuwa ni mwendo wa dakika 10 kutoka anapokaa. Mbili, kazi ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya kompyuta. Tatu, apewe gari. Na nne, akaomba mshahara kiasi ambacho alikitaja yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa na vigezo. Kumbuka, amua kile unachokitaka, ndo tunachokiangalia hapa. Amua kile unachokitaka. Alafu akatafuta mistari yake, alafu akaenda akamuomba, alafu akaamini amepokea. Kwa hiyo alivyoamini amepokea, akatoa ushuhuda. Mume wake amekuja akamwambia, naamini nimepokea kazi yangu ya kompyuta. Rafiki yake akawa amekuja na mume wake siku hiyo akamwambia, shemeji, namshukuru Mungu ni mwaminifu kwamba nimepokea kazi ya kompyuta. Iko mwendo wa dakika 10 kutoka hapa napokaa, na namshukuru pia kazi ni nzuri, mshahara ni mzuri, pia wananipa na usafiri. Kumbuka huyu mama hajapata hiyo kazi bado, ameamini amepokea. Kwa hiyo baada ya muda kama wiki 2 na au mwezi, sikumbuki vizuri, Bill Winston akawa amekuja na rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yake akamuuliza, vipi Veronica, umeshapata ile kazi? Veronica akamwambia ndio. Sasa kumbuka hajapata bado. Akamwambia ndio. Akamwambia wapi? Akasema sijui. Si anaamini amepokea, lakini kudhihirika katika damu na nyama bado. Kwa hiyo jibu lake lilikuwa ni ndio, kazi ninayo, kwa sababu nilimuomba Mungu nikaamini nimepata, na kwa maneno nashuhudia kwamba Mungu ni mwaminifu, nilichomuomba ndicho alichonipa. Sasa haijadhihirika kwenye damu na nyama. Kwa hiyo iko wapi? Sijui ilipo, lakini najua inakuja. Amini usiamini, baada ya muda mfupi mama akapata kazi. Sio tu kwamba ilikuwa dakika 10 kutoka kwake, sio tu kwamba ilikuwa ni kazi ya kompyuta, sio tu kwamba alipewa gari, lakini pia mshahara aliopewa ukawa una ziada ya dola 5,000. Yaani akapata na cha juu cha dola 5,000. Kwa hiyo sio tu kwamba alipewa kiasi alichokuwa anakitaka, lakini kikazidishwa kwa dola 5,000. Sasa pointi ni nini? Huyu mama alishuhudia, hakuona aibu. Na Wakristo wengi wanasema wanaamini wamepokea, lakini wanaogopa kushuhudia. Kwa nini wanaogopa kushuhudia? Kwa sababu ndani ya mioyo yao bado kuna shaka na hofu. Kungekuwa hakuna shaka na hofu wangesema. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa kama nina uhakika, then kushuhudia sio ngumu. Kama nimenunua gari sasa hivi, nikalipia kwa kampuni ya nje, labda kule Japani, wakanielekeza nikaenda benki nikalipa, nikawa na makaratasi yangu. Maana yake ni kwamba nawaambia watu nimenunua gari, labda nimenunua gari sijui, nimenunua IST, na kwamba inakuja. Iko wapi? Inakuja. Makaratasi haya hapa nishainunua, inakuja. Utaiona tu muda sio mrefu. Ndani ya mwezi mmoja utaiona. Ndio lugha ambayo tunataka tuwe nayo pia tunapokuwa tumeamini, tumepokea, kwamba tuende tukashuhudie sawa sawa na tunavyoamini. Sasa ukisoma Ufunuo 12:11, Ufunuo 12:11 anasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo anasema wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Damu ya mwana kondoo inawakilisha nini? Inawakilisha yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yetu kupitia Yesu Kristo. Inamaanisha kila kitu ambacho ni kwa manufaa yetu ambacho Mungu amekilipia. Hiyo damu ya mwanakondoo ndio inanipa uhakika kwamba lile ambalo nimeamini kwamba nimelipokea kutoka kwa Bwana ni la kwangu, na hakuna pepo yoyote wala shetani yoyote anaweza kuzuia, kwa sababu Yesu Kristo alilipia kwa damu yake. Na neno la ushuhuda maana yake ni kwamba pale ninapozungumza sasa na neno la Mungu linavyosema, pale ninapotoa ushuhuda sasa na neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo hiyo ni njia nyepesi ya kunyamazisha sauti ya adui. Ni njia nyepesi ya kuzima mishale yote ya yule adui, kushuhudia. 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 Sasa ngoja nikuonyeshe faida nyingine ya kushuhudia, kwamba ninaposhuhudia nini kinatokea. Kumbuka, twende kwenye Luka mlango wa 17 na mstari wa 11. Tutasoma mistari kadhaa hapa mpaka mstari wa 19. Anasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Sasa maana yake ninapoanza kushuhudia kuhusu kile ambacho ninaamini, moja, maana yake ni kwamba nasema kwamba Mungu ni mwaminifu. Mbili, maana yake ni kwamba nasema Mungu anao uwezo. Lakini tatu, maana yake ni kwamba namtukuza Mungu. Nne, maana yake inaambatanisha na shukurani katika moyo wangu. Lakini tano, pia inaimarisha imani yangu na hivyo kuleta udhihirisho kwa haraka. Ni muhimu sana hilo. Sasa watu wengi naonaga either wamepona, hawajapona, wamefanyiwa, hawajafanyiwa, hawatoi ushuhuda. Na kinachowafanya wasitoe ushuhuda ni shaka na hofu ambayo inafanya kazi katika mioyo yao. Na kama unaruhusu shaka na hofu ikafanya kazi katika moyo wako, kitakachofuatia ni hilo unaloamini umepokea linasambaratika, linayeyuka. Alafu sasa sijui kwa nini liliyeyuka. Liliyeyuka kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umejaa shaka na hofu. Vinginevyo ungekuwa hauna shaka na hofu, ungeshuhudia. Kwa hiyo ni muhimu tukatengeneza tabia ya kushuhudia. Sasa kumbuka pia, ninaposhuhudia inasaidia na wengine nao kuwajenga katika imani zao. Ukienda kwa mfano kwenye Marko 5, Marko mlango wa 5, Bwana Yesu amemtoa pepo. Nakumbuka ile jamaa wa Gerasi alikuwa na mapepo jeshi. Kwa hiyo Bwana Yesu amewatoa, alafu yule jamaa akataa kuambatana naye. Angalia mstari wa 18, Marko 5:18, tutasoma mpaka mstari wa 20. Anasema naye, yani Bwana Yesu, alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli na ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninaposhuhudia kile ambacho ninaamini kinawajengea wengine uwezo, kinawanyanyua, kinanyanyua shauku ya wengine kumwamini Yesu, kumwamini Mungu na neno lake, na kinawapa ujasiri pia kwamba na wao watakuwa pata matokeo kama ambavyo mimi ama wewe unapata. Sasa wakati mwingine pia niweke angalizo, wakati mwingine unaweza ukashuhudia alafu watu wengine ikawaletea shida. Nakumbuka nilikuwa nasoma story moja ya binti mmoja alienda kwenye mkutano wa nani, alikuwa ni wa Smith Wigglesworth. Huyu binti alikuwa na goita. Kwa alivyoombewa akaamini amepokea. Na nadhani mwaka uliofuata wa mtumishi aliporudi, walipokuja kuita watu watoe ushuhuda wa kitu ambacho Bwana aliwafanyia katika mkutano uliopita, yule binti akatoka akasema, namshukuru Mungu, nilipoombewa na mtumishi Mungu aliniponya goita, kwa hiyo niko huru kutoka katika goita. Kumbuka goita inaonekana shingoni imevimba. Watu wakaanza kuguna, watu wakaanza kunong'ona kwamba huyu vipi, huyu vipi. Kwa hiyo mkutano mwingine ulivyokuja, binti akasimama tena kutoa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya, kwamba amemponya, anaamini amepona, goita yuko free. Watu ndo wakaendelea kunungunika kabisa, watu wakaanza maneno, watu wakaanza kumshambulia. Kwa hiyo kwa miaka miwili mfululizo alikuwa anafanya hivyo, kila kunavyokuwa na mkutano anasimama anatoa ushuhuda. Kwa hiyo watu ikawa imewachosha mpaka wakamtumia ujumbe. Kwa hiyo siku moja binti akaingia kwenye maombi, akamwambia, Bwana Yesu, ninajua sawasawa na neno lako, siku ile mtumishi aliponiwekea mkono nilipokea uponyaji wangu, lakini watu wanapata shida kwa kuwa hawaoni ambacho mimi nakiona. Maanake mimi naona sawasawa na neno lako kwamba nilipona na niko huru kutoka goita, lakini wao wanaenda kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo naomba uwasaidie na wao waweze kuona. Kwa hiyo akalala. Alivyoamka kesho yake asubuhi, goita hamna. Kwa hiyo alivyoenda kutoa ushuhuda siku wakati watu wanataka kunong'ona, lakini walimwangalia Uvimbe umeondoka. Ghafla wanaanza kuona huyu dada alikuwa na imani kweli yani. Yaani alikuwa na, si, kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukashuhudia alafu udhihirisho ukawa umechelewa kuja, isikubabaishe. Kwa sababu neno la Mungu halibadiliki. Si kama kweli umeamini, hutayumba katika msimamo wako. Utaendelea kushikilia msimamo wako vile vile, kwa sababu unaamini umepokea sawasawa na neno la Mungu lilivyosema na wala sio sawasawa na mazingira yako. Sasa ukiwa unaona aibu kushuhudia, unasema watu watanionaje mbona, maana yake ni kwamba hujaamini. Haujaamini bado. Kwa hiyo kushuhudia kile ambacho umekiamini ni fursa nzuri ya kuona kama kweli umeamini. Sasa nafahamu kuna wengine huwa wanashuhudia msisimko na wengine wanapiga shuhuda za uongo. Kama utapiga shuhuda za uongo zikurudie. Tunataka shuhuda za kweli. Kwa hiyo utakapoomba kuwa tayari kushuhudia. Sasa shuhuda ni za muhimu sana kwenye Biblia. Shuhuda ni za muhimu sana kwenye Biblia. Kwa mfano, ukisoma Daudi anasema kwenye Zaburi ya 119, tena nikakuonyesha pale. Zaburi ya 119, na nakumbuka huu mstari ulinisaidiaga sana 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 mimi nikakua na kupiga hatua katika swala safari yangu ya imani. Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari ule wa 98. 98 ama 99, ngoja tutaangalia. Anasema hivi, no, mstari wa 99, Zaburi ya 119 mstari wa 99. Anasema hivi, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kwa lugha nyingine, ukisoma hii ukaenda ukachambua, maana yake anasema nimefanikiwa sana na kustawi sana kwa sababu ya kutafakari shuhuda zako. Kwa hiyo ninapotoa ushuhuda, kumbuka ninapousema ule ushuhuda wa kile ambacho nakiamini, maana yake ni kwamba kumbuka ni sehemu ya kutafakari. Anasema kitabu hichi cha neno kisiondoke kinywani kwako, tafakari usiku na mchana. Kwa hiyo ninaposhuhudia kile ambacho ninaamini Bwana amefanya, maana yake ni kwamba ninakuwa niko katika kutafakari. Na kwa maana hiyo inasababisha mimi kufanikiwa na kustawi. Kwa sababu kumbuka ushuhuda maana yake ni tenda tena. Ndio maana neno ushuhuda, tenda tena. Kwa hiyo ninapokumbuka, ninaposema, inaimarisha kuamini kwangu. Inaimarisha kuamini kwangu na kunipa ujasiri katika moja, uaminifu wa Mungu. Ama niseme hivi, ninaposhuhudia kile ambacho ninakiamini, inanikumbusha kuhusu uaminifu wa Bwana na uwezo wa Bwana wa kutimiza ahadi zake. Nitarudia tena. Ninaposhuhudia kile ambacho ninaamini, of course na kuamini kwangu msingi wake ni neno. Ninaposhuhudia kile ambacho ninaamini, inanikumbusha kuhusu uaminifu wa Bwana na uwezo wa Bwana wa kutimiza ahadi zake, wa kutimiza neno lake, wa kutimiza kile ambacho amekisema. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu. Lakini pia sio tu kwamba inanikumbusha na uaminifu na uwezo wa Bwana wa kutimiza kile alichokiahidi, lakini pia ushuhuda wangu unaimarisha imani yangu. Unaimarisha imani yangu. Kwa hiyo ni muhimu sana rafiki, hakikisha kwamba unakuwa uko tayari kushuhudia kile ambacho unakiamini. Ukiona una wasiwasi, ukiona una shaka, ukiona una sita kushuhudia kile ambacho unakiamini kuwa umepokea, jua kuna shida bado katika kuamini kwako. Rudi kaangalie kwenye eneo la shaka na hofu. Kama hapo eneo la shaka na hofu unasema labda sina, then labda tatizo likuanzia hapo. Labda tatizo lilianzia ulipoamua unataka nini, hukutafuta mistari ya kutosha kuunga mkono hicho ambacho nakiamini, ama ulipopata ile mistari hukuiruhusu ile mistari ikatia mizizi katika moyo wako. Kwa rudi, anza kutafakari, anza kutia neno ndani ya moyo wako, anza kujijenga katika imani yako, omba katika roho, na kwa maana hiyo mpaka ufike mahali shaka na hofu ikaondoka katika moyo wako, ili uweze kuanza kushuhudia kile ambacho unakiamini. Kama hauna uhuru, kama hauna ujasiri kushuhudia kile ambacho unakiamini, bado kuamini kwako kuna shida. Maana yake kuna shaka na hofu. Kama shaka na hofu imeondoka, Utaongea kwa ujasiri. Na kumbuka, imani inaachiliwa na nini? Kwa kusema. Imani ni nini? Ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Hatua inachukuliwaje? Kwa kusema au kwa kutenda. Na imani inapoingizwa kazini inashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa lile ambalo unaliamini. Na kwa kuwa unaamini umepokea, then basi imani italeta udhihirisho wa hilo ambalo unaamini umepokea. Kama una sita kushuhudia, maanake bado kuamini kwako kuna shida. Na kwa maana hiyo, rudi, kaa chini kwenye neno, tafakari tena na tena na tena. Kwa hiyo kipimo kizuri cha kujua kama kweli umeamini ama hujaamini ni kushuhudia. Ukiwa na wepesi wa kushuhudia, uko gado. Kama una sita katika kushuhudia, kuna shida, nenda karekebishe. Hakikisha hofu na nini na shaka inaondoka katika maisha yako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.